Naam, Februari 10, 2024. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe. Kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, kibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni moja ya exclusive interview kubwa, lakini pia tupo na mtu mkubwa pia. Kwa hiyo tuna mambo mazuri tunakwenda kuzungumza na ndipo na aliyewahi kuwa mbunge wa Singida Mashariki, lakini pia kwa sasa ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Antipas Lissu, na tuna mambo mazuri pia tunakwenda kuzungumza naye. Hii ni moja ya interview kubwa kama nilivyokuambia. Kwa hiyo amekubali kukaa na sisi na nimshukuru kwanza kwa kukubali huu.
Asante, nashukuru na nikuhakikishie nitasubscribe kwa kubofya hicho kinini chekundu umekisema. Nita subscribe kwa Icon TV.
Nakushukuru sana. Kwanza nimefurahi muda mrefu na tulikuwa tunazungumza hapa the way ambavyo kuna wakati unafanya kazi na watu lakini hujui kwamba hawa watu niliwahi pia kufanya nao kazi.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo ni mtu ambaye tumewahi kufanya kazi na wewe miaka mingi, lakini hatimaye sasa umerudi Tanzania baada ya mishikeshike mingi kutokea hapa, na leo umekubali pia kukaa na sisi. Kwanza unaendeleaje?
Niko vizuri alhamdulillah.
Ngangari.
Niko vizuri. Niko vizuri.
Bado na
Siko vizuri kama nilivyokuwa zamani kwa sababu na umri unakwenda kwenda, lakini niko vizuri.
nimekuona pia kwenye maandamano ukipambana pia nikahisi kwamba yuko vizuri sana, lakini pia bado naona unaendelea kwenda nje, unakuja Tanzania, unaendelea kwenye bado matibabu yanaendelea.
Kimsingi matibabu yamekwisha. Kilichobaki ni uangalizi tu wa mara kwa mara wa madaktari. Kwa hiyo ninakuwa na appointment kila baada ya miezi mitatu, wanaenda wananiangalia, alafu naendelea na maisha. Lakini kusema kwamba bado natibiwa, kazi ya matibabu ilishakamilika.
Wewe ni mwanasiasa Mheshimiwa Tundu Lissu, umekaa nje kwa muda mrefu, lakini tumeona awamu ya tano the way ambavyo ilivyokuwa, jinsi ambavyo mlivyokuwa mnapambana. Nataka uniambie kwamba kwa sasa hivi umekuja hapa Tanzania na upo Tanzania kwa muda mrefu, unaionaje hali ya kisiasa?
Hali ya kisiasa bado ni tete sana. Na ni tete kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yameitatiza nchi yetu wakati wa awamu ya tano hayajashughulikiwa. Na kuna mambo ambayo yameitatiza nchi yetu kwa kipindi chote cha historia yetu karibu, ambayo tulidhani baada ya kupitia kwenye lile tanuru la moto la miaka 6 ya Magufuli yangeshughulikiwa, nayo hayajashughulikiwa. Kwa hiyo kwa hali ni tete. Ni kweli kwamba kuna mabadiliko. Mabadiliko kwa maana ya kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa yanafanyika wakati wa miaka 5 ya Magufuli ambayo hayafanyiki tena. Lakini kuna kila dalili kwamba hali si shwari kiasi ambacho watu wengi wangependa kiwe. Jiulize tu, ni vitu gani vilivyomwezesha Magufuli kufanya matendo yote yale, utawala wake? Kwa sababu hakuyafanya yeye kwa mkono wake, yalifanywa na serikali yake. Tunapozungumza serikali tuna maana ya majeshi yake, majeshi yake yote, majeshi la wananchi, jeshi la polisi, usalama wa taifa, magereza, migambo, mambo yaliyofanywa na watendaji wa serikali yake, ma-DC, wakuu wa mikoa, mawaziri, watendaji wa kata, wa vijiji. Hayo mambo yaliyowezesha uharamia wote ule yamebadilika kiasi gani? Sheria zilizomwezesha Magufuli kufanya vile, katiba iliyomwezesha kufanya vile, mifumo hiyo ya kiserikali imebadilika? Haijabadilika. Kama haijabadilika, kilichobadilika ni hapa juu, rais yuko tofauti, lakini zile structures za kiserikali ambazo ndizo zilizosababisha na kuwezesha unyama wote ule waliofanyiwa Tanzania zimebaki intact.
Na kwa sababu hiyo bado kuna matatizo makubwa, matatizo ya kimsingi ya mfumo wetu. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunafanya mikutano kama ambavyo tunatakiwa tufanye, lakini hakuna garantii yoyote kwamba kesho na kesho kutwa huyu mama kwa kutumia katiba hii hii na sheria hizi hizi zilizokuwepo wakati wa Magufuli na ambazo zipo sasa hivi akaturudisha huko tulikokuwa. Unanifahamu? Hatutoshangaa, haitakuwa ajabu endapo tutaanza kuona watu wakikamatwa na kupotezwa. Tumeanza kusikia sikia watu wanachukuliwa na watu wasiojulikana na kupotezwa. Mimi nafahamu wawili tayari wa kutoka Singida kwetu. Kwa hiyo hiyo mifumo ya kiserikali na watendaji wake ambao kwa kiasi kikubwa ni wale wale walioua watu wakati wa Magufuli ndio walioko madarakani sasa hivi. Mapolisi, usalama wa taifa, nani? Wengine hawa kina Makonda hawa waliokuwa wanatesa watu Dar es Salaam hapa ndio unaona sasa hivi ndio wamewekwa kwenye nafasi za enzi za chama chao. Kwa bado kuna matatizo ya kimsingi ya kimfumo ambayo yanaweza yakaturudisha nyuma haraka kuliko maelezo. Na haya hayajabadilika. Kwa hiyo pamoja na kwamba kuna mabadiliko, lakini vile vile bado mambo yako vile vile.
Mimi natamani uniambie kuna mabadiliko unaniambia kwamba yaliyofanyika, ingawa kwamba kuna yale madhaifu ambayo yalikuwepo kipindi kile bado pia umeyataja kwamba yapo.
Actually kuyaita madhaifu ni makosa. Ukisema madhaifu maana yake ni kwamba yanarekebishika.
Hayo tunayahitaji.
Tunayaita matatizo ya msingi ya mfumo wetu wa utawala. Nchi hii inatawaliwa na mtu mmoja, rais. Vyombo vingine vyote vya nchi, bunge, mahakama, mifumo ya serikali yenyewe, majeshi, kila kitu kiko chini ya rais. Huyu rais anaweza kuamua ufe wewe au uishi. Akiamua ufe wewe utauawa. Akiamua uishi vile vile utaishi. Akiamua uwe kesho mtu mkubwa wewe utakuwa mtu mkubwa. Akiamua kukufanya hata waziri anaweza akakufanya. Anakupa ubunge, anakuteua waziri. Unanifahamu? Kwa tuna mfumo ambao ni mfumo wa utawala wa mtu mmoja. Na mfumo huo wa utawala wa mtu mmoja, Mwalimu Nyerere tunamuita baba wa taifa, aliuita hivi wakati yeye akiwa kiongozi wa huo mfumo. Alisema huu mfumo unanipa madaraka ya kuwa dikteta. Aliyasema hayo mwaka 67, akayarudia mwaka 78. Huu mfumo unaotengeneza madikteta, urais wa kifalme tunaouita, unaompa rais madaraka ya kidikteta, ndio shida ya nchi hii. Na tusipoitatua hiyo, atakuja Magufuli mwingine. Atakuja Magufuli mwingine.
Mimi natamani kujua Mheshimiwa Tundu Lissu, haya matatizo ambayo tulikuwa umenirekebisha hapa, mimi nilisema madhaifu, umeniambia kwamba ni matatizo. Unaona? Mimi nilikuwa nataka kufahamu, umeniambia kwamba kuna matatizo ambayo kipindi kile yalikuwepo, sasa hivi yamerekebishwa. Hayapo. Si ndio hivyo? Nilikuwa nataka kujua ni matatizo ya aina gani ambayo sasa hivi.
Hayo ni marahisi kuyasema. Tulikatazwa kufanya mikutano kiharamia tu kwa amri ya huyu mfalme. Kwa miaka 6 hatukufanya mikutano ya hadhara. Kakataa, sitaki, sitaki. Na mapolisi wanasema neno la rais ni amri. Sasa hivi tunafanya mikutano. Unanifahamu? Tulikatazwa, kumbuka, pamoja na kwamba sheria inasema Tuna haki hiyo. Magufuli aliua watu wengi sana. Aliua watu wengi sana. Rufiji huku nani, nyie wenyewe mnafahamu, wala sihitaji kuna nini. Watu kwa mamia wameuawa. Uawa watu wasiokuwa na hatia. Wasiokuwa na hatia kabisa. Kwa sababu hatia huwa inatamkwa na mahakama. Hatuoni tena matukio haya ya watu wakiuawa na kutupwa mto Rufiji au mto Wami au kutupwa kwenye Coco Beach au kwingine. Kwa hiyo kuna mabadiliko ya aina hiyo. Kulikuwa na makesi mengi ya uongo ya wanasiasa, ya wananchi wa kawaida. Hatuyaoni tena. Mimi nilikuwa na kesi 6, kumbuka. Zote zilifutwa, yes, zimefutwa. Na waliokuwa wamefungwa wameachiliwa. Bado kuna matatizo hapa na pale, lakini hali sio kama ilivyokuwa wakati wa Magufuli. Unanifahamu? Na kwa hiyo kuna ahueni kidogo. Wafanyabiashara, vyombo vya habari, wananchi wa kawaida wamepata ahueni kiasi. Unanifahamu? Wafanyabiashara wa nchi hii waliteswa sana wakati wa Magufuli. Wa Dar es Salaam hapa waliteswa sana na Makonda huyu. Kuna mwingine alinyang'anywa nyumba hapo mitaa ya Kikwete Kikwete pale nyuma ya Shoppers Plaza. Kaambiwa Magufuli amesema umjengee nyumba, akanunua kiwanja, akajenga nyumba, alafu Makonda akaichukua, akaforge vyeti, akaifanya ya kwake. Na vyombo vya habari, unajua waandishi wa habari hawatekwi tena kama ilivyokuwa miaka ile. Wasanii hawatekwi kama ilivyokuwa enzi za kina Roma Mkatoliki au Nay wa Mitego au nini. Kwa kuna hayo yamebadilika. Lakini nachosema ni kwamba hayo mabadiliko hayana uhakika wowote wa kuto kuondolewa, kwa sababu zile structures, ile mifumo ya kiserikali, mifumo ya kikatiba, mifumo ya kisheria, taratibu za kiutendaji bado ni zile zile. Na kwa sababu hiyo anachohitajika kujitokeza mtu kichaa kama Magufuli aturudishe huko huko tulikotoka. Na kwa hiyo tukitaka haya yawe yaendelee, yawe guaranteed kwamba uchafu huo hautajirudia tena, inabidi tuhakikishe yeyote aliyeko serikalini hana mamlaka na hana uwezo wa kutesa watu vile tena. Sasa hiyo huwezi ukaibadilisha kwa kuondoa mpangaji mmoja wa Ikulu ukaweka mpangaji mwingine. Inabidi huyo mpangaji awekewe masharti ya namna ya kupanga kwenye lile jengo la Ikulu. Aambiwe kwamba ukifanya hivi tutakushughulikia. Tunataka ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye mambo kwa kufuata sheria na taratibu zinazojali haki. Neno lako hata kama ni neno la rais haliwezi kuwa amri. Amri halali ni ile ambayo sheria imesema unaweza ukasema hivi, unaweza ukatenda hivi. Nje ya hapo, ukifanya nje ya hapo unakuwa umekosa, tutakushughulikia. Unanifahamu? Na hiyo iwe ikianza na rais. Ukimlinda rais, ukilinda rais na uhalifu wake, utalinda mawaziri na uhalifu wao, utalinda wakuu wa mikoa na uhalifu wao, utalinda wakuu wa wilaya na uhalifu wao, utalinda mapolisi na uhalifu wao, utalinda usalama wa taifa na uhalifu wao, utalinda uhalifu wa kila mtu mwenye kacheo fulani serikalini. Ukiondoa huo ulinzi wa uhalifu kwa rais, kwingine kote huku hakutakuwa na ulinzi wa uhalifu. Sasa hivi rais ana kinga ya mashtaka, unaona wanajiongeza. Mara waziri mkuu naye ameongezwa, jaji mkuu naye ameongezwa, spika naye ameongezwa. Huku kwingine watu wanajifanyia mambo kama wanavyotaka, kwa sababu mfumo mzima hauna uwajibikaji. Mkosaji akiwa kwenye madaraka huyo haguswi. Sasa ukiendesha nchi namna hiyo, nchi haiwezi kufika popote. Hii nchi, ili taifa liko taabani.
Liko taabani kabisa. Watu wa nchi hii ni maskini ajabu, maskini wa kutisha. Kwenye nchi ambayo hatupaswi sisi kuwa maskini. Sisi nchi haipaswi kutokuwa na umeme hii. Haipaswi kutokuwa na umeme kabisa. Lakini hatuna umeme. Tunalinganishwa na Somalia, na nchi nyingine ambazo hazina hata serikali. Wakati sisi hatujawahi kukumbana na matatizo ya nchi kama Somalia. Inakuwaje tunahangaika na umeme sawa na Somalia au Sudani Kusini ambao wamepigana vita, wana matatizo makubwa? Ni kwa sababu ya misingi ya utawala mibovu ambayo tumekuwa nayo, inayofanya busara za mtu mmoja tu ndio zinasikilizwa. Unanifahamu?
Umemsikia Makonda, lakini nimemsikia juzi akiwa anakuzungumzia, anadai kwamba ni watu ambao mnalalamika tu kila kukicha, lakini mbali na kulalamika, anadai kwamba ni watu ambao hamna fadhila. Mmedai ruzuku, mmepewa, mmedai maandamano, mmepewa, muandamane, na ulinzi juu mmepewa kupitia kwa Mheshimiwa Rais, na anadai Mheshimiwa Rais anawapa upendeleo wa hali ya juu kuliko chama chengine chochote. Mmedai mikutano ya hadhara imeruhusiwa, na akafikia hatua mpaka anasema kwamba njoeni huku field tuje tukutane huku ambako watu wanafanya kazi, mwache kulalamika.
Tuko field. Kwani hatuko field? Makonda si yuko barabarani kwa sababu yetu? Si kwa sababu yetu. Kwa sababu sisi tunafanya mikutano, imebidi wafanye nini na wao? Wajitokeze, watujibu. Kwa tutakutana field. Tutakutana.
Unahisi kile anachokifanya anaua chama cha upinzani, au anaua chama chake?
Siwezi nikazungumzia Makonda na athari zake kwa chama chake. Hayo ni ya kwao wenyewe. Nachoweza kusema tu, inakuonyesha wana hali mbaya kiasi gani kwamba inabidi watoe huyu mhalifu, huyu anayetuhumiwa kwa mauaji, huyu anayetuhumiwa kwa kufanya forgery, kwa kugushi nyaraka, kujipatia mali kwa kugushi nyaraka, huyu ambaye amevamia vituo vya nini? Vya vyombo vya utangazaji, mtu ambaye anapaswa awe gerezani, wanamuona ndio muokozi wao. Inakuambia wana hali mbaya kiasi gani. Unanifahamu? Wana hali mbaya kiasi gani kufanya hayo maigizo wanayoyafanya. Unanifahamu? Wameishiwa kiasi gani mpaka wanamtoa huyu mtu wa aina hii ndio wanamuona mwokozi wao. Mtu ambaye wa Marekani wamesema huyu hapaswi kukanyaga Marekani kwa sababu ana tuhuma za mauaji. Wana hali mbaya kiasi gani? Sasa athari itakuwa hii watajua wenyewe.